Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jel Television, karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu mbalimbali zinazohusu elimu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana Jel TV kwa ajili ya kuweza kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea baada ya nchi mbalimbali kuweza kufunga mipaka yao kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19. Global Education Link ambao ni wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi wameweza kulitambua hilo na sasa wameleta semina maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao wanasoma nje ya nchi, na siku ya leo wamekutana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Sharda ambacho kipo nchini India. Mwakilishi wa chuo hicho yupo katika ofisi za Global Education Link hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wanafunzi namna gani ya kuweza kusoma online mpaka pale ambapo mipaka mbalimbali ya nchi ambazo zina vyuo hivyo basi itakapofunguliwa. Lakini hapa kitu kinachoendelea ni kupewa miongozo na taratibu mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kupata elimu bora kutoka kwenye vyuo vyao, lakini vile vile pia kwa njia ya mtandao. Hapa nipo na moja kati ya wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo hivyo nje ya nchi, lakini yeye ni mzoefu, ana miaka kadhaa katika shule hizo, lakini tangu mipaka ifungwe na aliporejea Tanzania hakuweza kurudi tena katika nchi ambayo anasomea. Hivyo basi inamlazimu kusoma online. Yeye ana uzoefu kidogo, labda nikukaribishe. Habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Enoch Charles Msonde.
Naam, Enoch, wewe ni mwanafunzi wa wapi na unasoma nini?
Mimi ni mwanafunzi wa Sharda University, nasomea Bachelor in Pharmacy.
Nini hasa ambacho kimekuleta leo hapa kwenye ofisi za Global Education Link?
Hapa nimekuja kama mwakilishi wa wanafunzi kwa chuo cha Sharda University kwa sababu wanafunzi waliopo hapa asilimia kubwa wanaenda kuanza masomo yao katika chuo cha Sharda University. Sasa kutokana na hili janga la corona, kwa hiyo hawataweza kufika physically kwa muda huu, kwa hiyo baadhi ya registration na vitu kadhaa vya chuo walibidi waletee mwakilishi kwa ajili ya kuanza kuvijaza ili waweze kuwa eligible au kuwa wanafunzi sahihi wa Sharda University.
Na nini mchango wako kwao sasa siku ya leo?
Mimi niliombwa kwa upande wangu kuwaelezea namna gani ambavyo wataweza kujifunza masomo yao kupitia online. Kwa hiyo nilichojaribu kuwapa kwa ufupi ni kwamba kule Sharda kuna system mbalimbali ambazo wamezianzisha kwa ajili ya wanafunzi kusoma online. Kuna system kama tatu. Kuna application inabidi download application ya Microsoft. Hii ni application ambayo mwanafunzi anahitaji email ya Sharda University. Sasa kwa kuwepo leo hapa mwakilishi wa Sharda, kwa hiyo atafanya registration na baadhi ya vitu kama email naamini wanaweza wakapewa kwa leo, ili endapo wanapofika hiyo orientation wawe na hizo email za kuweza kulogin kwenye baadhi ya vitu vyao vinavyowahusisha na chuo kikuu cha Sharda University. Pia kuna application nyingine ya Zoom. Hiyo ni application pia ambayo walimu au malecturer wanatumia kuwafundisha wanafunzi katika masomo mbalimbali. Ni pendeleo la mwalimu atapenda application ipi, na zote nipo vizuri tu. Na pia kuna application ya tatu ambayo ni ya mwisho, ni inaitwa Google Meet. Hii pia ni application ambayo wanatumia walimu au malecturer kutoa mafundisho yao kupitia hizo application. Hizo application pia zinatumika kwenye kuwapa inaitwa continuous assessment wanafunzi, sisi tuliopo kule, sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunapewaga kutumia hizo Google Meet, Microsoft, na zinafanya kazi vizuri tu. Zinaweza kumlimit mwanafunzi kwenye kila kitu anachokifanya kuanzia attendance na mahudhurio yake darasani. Kwa hiyo Sharda University walitumia hizo application. Kuna sisi bado hata kama tupo nyumbani tuendelee kupata mafunzo na elimu kutoka vyuo na malecturer wetu. Pia inatufanya tuwe karibu na mamenta ambao tulikabidhiwa kipindi tunafika chuoni mpaka tutapomaliza, wenyewe ni wasimamizi wakuu wa mwanafunzi. Kwa hiyo masomo ya online yanafanya kazi na yanasaidia vizuri. Unapopata tatizo basi mwalimu atakuwa ametoa namba yake ya WhatsApp, unaweza kumuuliza pia online mwalimu pia, kwa sababu unamuona online. Kwa hiyo wanatupa urahisi kuelewa. Kwa hiyo usipoelewa unaweza kuuliza. Kwa hiyo hakuna kibaya kilichoharibika kwenye swala la kusoma.
Sasa wadogo zako wanaelekea mashuleni au wengine wamefanya udahili hivi karibuni, una wito gani kwao? Wanafunzi tu wa vyuo vyote, sio Sharda tu, lakini kuna wengine pia ambao wanasoma labda China, wengine wanasoma India, wengine wanasoma Ukraine, Canada. Unawaambiaje sasa ambao hawajawahi kabisa kusoma online wala kwenda chuoni na mara hii tu wanakuja kukutana na masomo haya ya online? Wito wako ni nini hasa kwao?
Wazingatie kitu gani kinachowapeleka shule Au kitu gani ambacho kinatolewa online. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho inabidi wazingatie kila mmoja wao, kwamba wenyewe wametolewa, wameenda kule au watapoenda kule au watapokuwa nyumbani kufanya online courses, wazingatie kwamba elimu ndio kitu ambacho kinawafanya wawe online. Kwa cha msingi zaidi ni kuweka akili zao, na kwa kuwa walikaa likizo ndefu, unaweza kuwa bado na nyumbani, basi waachane na mambo ya nyumbani, waweke muda wao kwenye masomo na kuzingatia muda wao mwingi kwenye masomo. Hakuna tofauti mkubwa zaidi tu ni kwamba walimu watawaona, watafundishwa, wataelewa, na wasipoelewa basi watauliza, watasaidiwa. Nachoweza kuambia wazingatie ni seriousness kwa kila kitu, kwa sababu seriousness ni mwanzo wa kila kitu. Weza uwe online au uwe physical, kama upo serious na upo serious, na kama upo serious chochote kinaweza kukusaidia.
Lakini wengi wamekuwa na wasiwasi labda wanaweza wasifanye vizuri kutokana na mazoea waliokuwa nayo kuanzia shule za sekondari. Labda hii wewe unawaambiaje?
Waondoe hofu. Waondoe hofu, kwa sababu ukiweka hofu kwenye kila kitu basi ni ndio mwanzo wa kufeli kwako, lakini hakuna utofauti wa sekondari, yani system zinabadilika tu.
Labda neno lako kwa Global Education Link kwa hata hiki ambacho wanafanya kwa ndugu zetu.
Mimi nachoamini katika agent moja ambao wapo makini zaidi Tanzania hii ambao mimi nawajua, mimi sijawahi kuona kama Global. Global ni agency pekee ambayo inaweza kumfuatilia mwanafunzi mwanzo mpaka mwisho wa masomo yake. Hata kama utakuwa na shida basi watakusaidia kwa namna yote ile, kwa sababu Global wanapokabidhiwa mtoto na mzazi basi wanawafanya kama ni watoto wao, na pia hata kama ambao hawasamii huwaga wanatoa benefits kwa watu ambao pia hawasaidii. Yani ni Watanzania wote Global huwaga wanawafanyia hivyo hivyo bila kubagua kwamba hizo wametoka kwa Global au la, lakini kwa kiufupi tu kwamba Global is among the best agencies in the world.
Ni mwanafunzi huyu ambaye yeye anasoma Sharda University katika kozi ya famasia. Wamefundishwa taratibu mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzifuata kama wanachuo, lakini licha ya hayo tu wamefundishwa namna gani ya kuweza kusoma masomo yao online. Kwa hiyo hii ni moja kati ya juhudi kubwa sana ambayo Global Education Link wanaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaendelea na masomo yake hata anapokuwa nyumbani.